Na mtazamaji, usiku wa jana Mheshimiwa Naibu Rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuwa na mahojiano na baadhi ya wakuu wanahabari katika taifa hili la Kenya. Siku ya jana Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuthibitisha ya kwamba ataweza kuwa Ikulu jijini Nairobi akimsubiri Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuja katika ikulu hiyo, huku akiendelea kuweka wazi ya kwamba katika maandamano anayopanga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hayuko tayari kwa kile ambacho kitaweza kumtokea. Pia Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuthibitisha ya kwamba hataki handshake kati ya Mheshimiwa Rais Ruto pamoja na mpinzani wake mkuu ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla ni kujuza zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, katika mahojiano hayo Mheshimiwa Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuthibitisha kwamba ataweza kuruhusu handshake kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa kuwa Bwana Rigathi Gachagua anaamini ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angependa handshake kati yake yeye pamoja na Rais wa taifa Mheshimiwa Rais William Ruto kama ilivyokuwa imeweza kutokea katika mwaka 2018. Bwana Rigathi Gachagua ameweza kuthibitisha ama ameweza kuweka wazi ya kwamba handshake ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Raila ndiyo iliyokuwa sababu kubwa katika taifa hili la Kenya, na changamoto nyingi ambazo serikali ya Kenya Kwanza inayoikumba hivi sasa ziliweza kusababishwa na handshake hiyo iliyotekelezwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na mpinzani wake mkuu ambaye aliyekuwa ni Raila Amolo Odinga. Pia Rigathi Gachagua aliweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga katika ukosoaji wa serikali, bali katika upinzani na maandamano anayoyapanga Bwana Rigathi Gachagua hajaweza kukubaliana na kauli hiyo. Vilevile ningependa tuweze kukumbuka hapo awali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba angependa handshake kati yake yeye pamoja na Rais William Ruto, bali angependa wananchi wa Kenya waweze kuongozwa na mtu sahihi wa kuongoza taifa hili la Kenya. Je, wewe mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ni sawa kuweze kuwa na handshake ama kusiweze kuwa na handshake kati ya mirengo hii miwili mikuu katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.